Sana tena Amri Abeid Arusha hapa kwa nia kufuzu fainali za mataifa ya kutazama mchezo wenyewe. Walikuwa washindi wa nafasi ya 4 katika mashindano ambayo walifanyika kule nchini Uganda, na walifungwa na Eritrea kwenye ile changamoto ya mikwaju ya penalties. Sudan Kusini kutoka Juba kule kwenye hatua ile ya robo finali. Anamuuliza fourth official, na wewe uko sawa sawa? Anasema naam, niko sawa sawa. Kipenga cha mwamuzi kinasikika. Karibu sana kwenye safari ya dakika 90 za mchezo huu. Kweli Masejin Lamin kiza ndani kule, kisha kuanza tena, ingiza ndani tena mpira ule juu juu huku, lakini moja kwa moja kwa mlinda mlango Nagim Tisenge. Sudan ameshaupiga fitamo na kwenda moja kwa moja kwa mlinda mlango. Ukimtazama haya, mpira ulipigwa mrefu ule na moja kwa moja akaenda kaunyaka kweli kweli mpira ule. Mina ndani majano wale kule, lakini Bobe unazuiwa hapa mpira. Bado tena anakunjuka na babatiza mpira ule. Fika na anapotea mpira unakwenda nje ya lango ile. Ah, salale. Dunda katika eneo la goli. Wameshaweka kona ile. Lakini idadi haya, nafasi tena kwa vijana offside. Nakaenda shingia ndani kwa haya, mwamuzi anasema hakuna madhambi hapo, nyanyuka na tucheze mpira. Mean huyo hapo moja kati ya wachezaji Rahim kweli kweli, ingiza ndani kule, anaonyaka mlinda mlango. Box. Jaribu mkwaju wa chini chini ule, lakini bado anakwenda tena. Mwamuzi anatafsiri nini? Kipenga cha mwamuzi kimesikika hapa. Baiza ingiza ndani, mchezo na kichwa ule, lakini hakuna mtu wa kuongezea. Kwa Bobe. Ah. He. He. Ninachokishuhudia mtazamaji. Haya, amekwisha kuanza, amepiga mpira mmoja juu juu kule, lakini unakwenda unavuka lango. Pasi nzuri kweli kweli, ameingiza ndani kule, nafasi kwa upande wa Sudan, lakini anafika Nakim Tise, wanakwenda kucheza mpira ule. Bayene Baiza anaujaza ndani kule tena, anaukamata mlinda mlango. Ingiza ndani tena kule, anaucheza kwa kichwa kwa uzuri kweli kweli, bado Bundi anazengea zengea na kunguta tena ule. Goli imekosa macho, lakini bado mpira uko ndani ya kisanduku, anajitwisha pale, lakini anakataa tena, anaupiga mpira unakuwa. Haya, nafasi kwa Sudan, yuko onside, tuone atafanya nini. Anajaribu kucheza na kuangalia nani yuko ndani kule, giza ndani kule, lakini bado ameiweka kwa uzuri, nafasi tena kwa Sudan, ingiza mkwaju ule, unakataa ule, mina mpira ndani ule, lakini unakwenda nje moja kwa moja. Sasa umenipa alafu umeganda, inakuwaje? Abdul Latif Adam amekushaanza, naweka mpira juu huku, tuone atafanya nini. Jaribu kuona idadi ya wenzake inaongezeka kule katikati, umefika sawa sawa. Jaribu kuchop tena, ingiza ndani kule, bado ndani ile, ameipachika ndani ya kimia. Naam, ndio ameipachika ndani ya kimia ile. Abdul Karim Yusuf anawatanguliza vijana wa Sudani hapa. Abdul Karim Yusuf anawatanguliza vijana wa Sudani hapa,
Goal, jersey number 7, Abdul Karim Yusuf.
1-0.
Sudan 1,
Nagimu anaona yale yale yaliyopita.
Ethiopia.
Nagimu anaona yale yale yaliyopita. Alikubali kibano cha magoli 3 katika mchezo uliopita, na amekubali sasa kuona wavu wake unatikiswa. Dakika ya 33 ya mchezo, Sudan wanatangulia. Abdul Karim Yusuf pandisha tena juu kule, Abdi Nagi Adam na iko chini pale, mwamuzi anatafsiri ni madhao. Giza ndani kule, Bobe anajaribu kucheza mpira unagongwa kichwa huku. Amesogea na mpira umempita ule, nafasi hiyo, lakini tayari ulikwenda ukamgonga katika mkono wake. Haina tofauti na bao lile la kwanza ambao na mabadiliko hapa. Mikael Aliyu ameingia, nafasi tena kwa Sudan, ingiza ndani kule, watafanya nini? Na wamekutwa kuna kwa kisanduku kile. Utaona hawa Sudan watafanya nini? Kusa anajaribu kuchopa mpira ule, ameugonga kichwa kona. Jaribu kucheza mpira ndani kule, unagongwa kichwa tena na mfungaji wa bao Abdul Karim Yusuf. Abdi jaribu kuchop tena mpira ule. Haya, nafasi tena yo! Cheza mlinda mlango bado. Lamin cheza tena mlinda mlango, inakuwa ni kona. Ni Kona ndani kule, unachezwa na kichwa ile da. Sala mekewa tena ile P point ataikuta. Naam. Gozol huyo hapo ndani ya box pale, anasema hakuna madhambi, anamwita tena. Naam, nilijua alichokuwa anakitafuta pasi na shaka amekipata. Nuh Al-Gozol anapata kadi ya njano hapa. Wacha na mimi niweke hesabu zangu sawa sawa. Dakika 3 zimeongezwa kuweza kufidia muda ambao utakuwa umepotea. Nazil Sibo. Nazil jaribu kupiga mpira juu ule. Yule yule aliyefunga bao dakika ya 33, Abdul Karim Yusuf anamwambia tulia tulia tulia, anakuja anayakata mayenu yale, anamwambia oh.
Goal for Sudan, jezi
Nagim Tuisenge. Ah, ale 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 ale,
number 7 Abdul Karim Yusuf. Mchezaji jezi namba 7 mgongoni ni Abdul Karim Yusuf anaipatia Sudani bao la pili.
yudhofu hali 2-0. Abdul Karim Yusuf anafunga bao la pili hapa dakika 45 za kipindi cha pili, isije kuwa yale yale. Abdul Karim Yusuf katika mchezo wao wa kwanza kabisa. Kipenga cha mwamuzi kinasikika hapa kuashiria Sheikh Amri Abeid Arusha. Kipenga cha mwamuzi kimepulizwa kuashiria kuanza kwa safari dakika 45 kipindi cha pili na kuleta utimamu wa dakika zote 90. Mikael anakwenda kuipiga kona ndani ile, anacheza tena ile, bado mpira unazingia zingia, lakini anauondosha kwa uzuri kweli kweli. Anacheza tena Hail Mikael, kiza ndani kule, anacheza mlinda mlango, ah! Jesha tena ile, anaugusa tena, anapiga makelele hapo, wanalalama kweli kweli. Jaribu kupiga mpira juu ule, Nagi Adamu jaribu kuingiza ndani kule, anauchelewa, anaukamata na amefika akijaribu kumtafuta wale wachezaji ambao wana ulumbi ulumbi hivi, wana vitu vitu fulani hivi anuai, basi na Bobe yupo. Ulumbi ulumbi umetamalaki kwenye miguu yake. Naondoka vijana hao, ingiza ndani tena kule, nafasi kwenye kisanduku, cheza kule kwenye kamba ile, what a goal! Wow! Miongoni mwa magoli mazuri kabisa anafungwa hapa. Bayene Baize anapata bao hapa dakika ya 56 ya mchezo.
Goal for Ethiopia, jezi number 11 Ben Rice.
Bayen Baize, jazi nambari 11, alikevu ile, alimtazama mlinda mlango wapi amekaa Khamis Omar, akaona tayari amesogea upande mmoja, akamchungulia, akafanya tathmini hivi, akaitia kule kuku ambapo huwa anatagia mayai yake.
Mchezaji jezi namba 11 Ben Bayes anaipatia Ethiopia bao la kwanza.
Moja kati ya magoli mazuri mno, moja kati ya magoli mazuri mno anafungwa hapa. Baize hajaamua tena, anajaribu kuweka tena taratibu huku Lamine ananyaka mlinda mlango hapa. Wamechafukwa. Mubarak anakwenda na ucheza mlinzi ule. Fitamo 2-3. Jaza tena ndani, kuna gongo kichwa ule, lakini tangu kuingia kwake mchezo umebadilika. Hail Mikael huyo hapo jaribu kwenda anaupiga mpira unababatiza ule bana hapa. Segab Kusa jaribu kumimina majalo yale, mpira unakuwa ni mwingi ule, unagongwa kichwa hapa, lakini bado tena jaribu tena, namna gani hapa anapoteza nafasi ya wazi. Giza ndani kule, haya jaribu kupiga baiskeli zile, mwamuzi anasema nini? Naam, mwamuzi ameweka walichokuwa nakitafuta wamekipata. Nilikwambia huyu ni game changer. Hail Al Mikael aliingia kwenye kisanduku kile akaguswa kidonchu. Namuona kocha hapo haridhishwi na kile ambacho anamwambia, naam, huyu kuna vurugu hapa ambazo anazifanya. Kwa ishara tu ya mwamuzi anamwambia bwana, huyu kuna makosa ameyafanya. Naam, anapokea kadi nyekundu hapa kocha akiwa hajaridhishwa na kile ambacho kimetokea, anapata kadi nyekundu hapa coach wa Sudan ambaye yupo kunako bench. Bacha
Goal for Ethiopia teams, jezi number 9
anakwamisha mpira kwenye kimia ule.
Afrika kwa vijana wa under 20. Nafasi tena hiyo. Giza ndani kule, mkwaju ananyaka mlinda mlango, ile ni kunyaka kabisa ile. Hail Mikael, nimekwambia kabisa huyu ndio game changer. Acha niweke sawa sawa. Tangu kuingia kwake ameleta mabadiliko makubwa. Kwanza bao la kwanza kupatikana amehusika, bao la pili pia. Nafasi tena, Haitham Mubarak anakwenda analala katikati ya kisanduku pale, anachukua mpira anaondoka ule. Nyezo ile, jaribu kwenda tena, weka ndani kule, anaunyaka mlinda mlango, alikuwa anakwenda Lamin kumsalimia mlinda. Haya, ingiza ndani tena kule, anaucheza kwa uzuri mlinzi na nahodha wa katikati yule, mtupa mwenzake, cheza na Bobe, jaribu kuswitch tena, what a pass. Haya, Mikael anajaribu kupiga vipasi ile, what a pass. Ingiza tena kule, nafasi kwa upande wa Ethiopia, anakwenda cheza mlinda mlango, weka ndani kule. Haya, yule yule mfungaji, yule yule
Goal Ethiopia team,
mfungaji wa bao la pili ambaye alikwenda akapiga mkwaju wa penalty,
jezi number 11, Beyene Addis.
Biruki Balcha anafunga bao la tatu kwa upande wa Ethiopia.
Mchezaji jezi namba 11 wa Ethiopia,
Biruki Balcha, jazi yake nambari 9. Hii ndio nambari 9. Kiza ndani tena kule, jaribu kuchop tena na ucheza na kichwa, lakini unakataa mpira unakwenda 0. Alafu mchezo wa pili katika uwanja huu ukawa ni Uganda wakipepetana dhidi ya Burundi. Uganda wakashinda magoli 6, Burundi na yenyewe wameshinda lakini goli 1. Kwa iliko yanafanyika kwa upande wa
substitution namba 8 mgongoni,
mchezaji jazi nambari 9 anaingia, anatoka. Mwamuzi ule wa akiba, fourth official Martin Sanya ameongeza dakika 3 tu. Bado kule kunaonekana kuna hali ya wasiwasi kidogo. Jazba zimewapanda vijana hawa wa Sudan wakiwa hawataki mchezaji mwenye jazi nambari 14 anataka kuingia.
jezi
Kweli kweli wamecheza kwa kiwango kizuri mno. Mlinda mlango yuko chini pale akiendelea kupata matibabu yale. Fungwa magoli 3-0 dhidi ya, na wanakwenda kuanza kipute kile tena kwa mara nyingine. Mpira umepigwa mrefu sana ule umekwenda nje. Na kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa dakika zote 90 za mchezo huu.
full time, Sudani 2, Sudani goli 2, Ethiopia goli 3.
Mchezo huu wa leo wakiwaalika Ethiopia ambao walipoteza katika mchezo uliopita. Leo hii Sudan wanaondoka na alama zote, wanaondoka wakiwa kichwa chini mikono nyuma, wakati Ethiopia wanaondoka na alama zote 3 kibindoni. Sudan walikuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata ushindi. Utakumbuka mabao yakifungwa dakika ya 33 na dakika 45. Abdul Karim Yusuf ndiye mfungaji wa magoli yote matatu, mawili katika mchezo wa leo.